Kama una uvimbe mahala popote kwenye mwili, yani aidha una uvimbe sehemu ya shingo, una uvimbe kwenye mguu, una uvimbe kwenye mgongo, una uvimbe ama umeteguka, ama umejigonga, ama umepatwa anjali zote zile ambazo zikasababisha sehemu zako za mwili kuvimba, wala usipate shida. Hebu chukua ukwaju. Ukwaju ule uloweke kwenye masaa 3 mpaka masaa 4, alafu unaufikicha, unapata uji mzito kabisa, ule uji mzito kabisa ule. Kama utapata ujazo wa lita 1 ama lita 2, weka chumvi ya kutosha. Yaani kama utapata lita 1, weka chumvi kama robo hivi kwenye huo ukwaju. Kisha bandika mahala palipovimba. Na inapendeza ukishabandika usilete usumbufu, bandika usiku, yaani muda wa kwenda kulala. Ichukue masaa 4 mpaka masaa 6 au hata masaa 12. Maanake ukiweka jioni utalala nayo mpaka asubuhi. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye changamoto za uvimbe mahala popote kwenye mwili wako, ukipakaza hiyo na ukalala ukakaa baada ya masaa 5 mpaka 6, huo uvimbe unakwisha. Au umejigonga au umeanguka ama yaani anjali zozote zilizosababisha kwamba kiungo chako kuvimba, pakaza huo mchanganyiko, utaona maajabu. Ni tiba mujarabu mno na haijapata kutokea. Sasa hii tumezungumza kwenye upande wa uvimbe, lakini kama unahisi miguu yako inawaka moto, unahisi miguu yako inakufa ganzi, unahisi miguu yako inauma, pakaza. Lakini ukishapakaza hakikisha kama saa zaidi ya 5 ukishapakaza. Kwa hiyo unaweza ukapakaza kwa njia nyingine, unaweza ukapakaza afu ukajizingiza, nitumie lugha gani? Yaani ukajifunika na ili isije ikatoka. Kwa hiyo lakini ukijipakaza ukikaa muda mrefu inakauka. Kwa hiyo inatakiwa ikauke, ikae kwenye mwili ndani ya masaa 5 mpaka masaa 12. Kwa hiyo tengeneza rojo ya ukwaju, weka chumvi ya kutosha. Kama ni lita 2, weka robo sukari, nini chumvi. Kama ni lita 3, hiyo rojo lako la ukwaju, weka nusu kilo ya chumvi. Alafu paka mahala ambapo pamevimba, paka sehemu yako yenye shida, utaona maajabu makubwa. Hautoweza kuamini. Ni mujarabu, haijapata kutokea. Nikukumbushe tu mimi katika tiba ni mtaalamu ndai. Kama una changamoto za kiafya nipigie. Namba yangu naanza na alama ya kujumlisha 2557.